Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ukilitaja jina Haji Manara mbele ya wanaopenda soka, basi hakuna ambaye ataliona kwake kuwa ni jina jipya. Iko wazi na inaaminika 98% kama sio 99 ya wapenzi wa mpira nchini watakuwa wanamfahamu Haji Manara, na sio kwamba watakuwa wanamfahamu kutokana na vile alivyo, no, bali wengi watamfahamu kwa zile mbwembwe zake kwenye soka la Tanzania na mambo mengineyo ayafanyayo ambayo kwa upande mmoja au mwingine huwafurahisha wengi. Jina la Haji Manara lilishika kasi na kuzidi kuwa kubwa na la kistaa zaidi baada ya kupewa usukani kuwa msemaji wa timu ya mpira ya Simba Sports Club ambayo iliibuka kidedea na kutoa taji la ubingwa la Ligi Kuu Tanzania Bara. Na hivi majuzi klabu hiyo ya Simba imeweza kuchukua pia ngao ya hisani ikimchapa Azam magoli 4-1. Haji Manara kama msemaji wa klabu ya Simba huwa ni msemaji mwenye mbwembwe na tashtiti nyingi kwa pale anapoiongelea mechi ya Simba au anapoiongelea klabu ya Simba. Amekuwa ni msemaji mwenye maneno ya kimchezo yanayoweza kuwa yanawazodoa wapinzani au timu yoyote ile inayoshindana au kushiriki kwenye ligi yoyote ambayo Simba Sports Club nayo inashiriki. Haji Manara amekuwa ni mwenye mbwembwe hata za kucheza mziki pale timu yake inapoongoza, inapofunga au inapomaliza mchezo kwa kushinda dhidi ya mpinzani wake aliyekuwa anacheza naye. Mara nyingi Haji Manara amekuwa akisifiwa na mashabiki wa Simba kwa vile anavyoisemea timu ya Simba bila uoga wowote na kwa mbwembwe nyingi kuwa ndio timu bora kabisa Tanzania na haina mpinzani. Vile vile Haji Manara ameonekana ndo msemaji wa timu pekee anayeingiaga hadi uwanjani kama kocha, madaktari au benchi la ufundi. Hii ikiwa hatujawahi kuona ikijitokeza kwenye timu nyingine. Kwa hakika haidhaniwi kuwa kuna shabiki yeyote wa Simba alifikiria au kutamani Haji Manara kufukuzwa kuwa msemaji wa timu ya Simba, ila hili liligeuka hapo majuzi na kuanza kushangawa na wengi, huku mijadala ikiwa mingi zaidi mitandaoni na kwingineko baada ya timu ya Simba kudaiwa kumsajili au kumtambulisha afisa habari wao mpya, ambapo nafasi hiyo ilikuwa ikishikiliwa na Haji Manara hapo nyuma. Maswali mengi yalikuwa hapo mitandaoni na hasa kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Haji Manara, kwa watu wengi kumpa pole, huku wengine wakimwambia asijali atapata klabu nyingine, na wengine kutaka kujua nini hasa sababu mpaka uongozi wa Simba umlete afisa habari mwingine, ambapo inadaiwa kuwa uongozi wa klabu ya Simba ulimsajili na kumtambulisha ndugu Gift Macha kama afisa habari wao mpya, ambaye Gift Macha kwa uchunguzi wetu tumemgundua alikuwa producer wa Azam TV, yani mwandaaji au mtayarishaji wa vipindi vya Azam TV. Baada ya hilo kutokea na maswali mengi kuangukia kwa Haji Manara, juzi Jumamosi Agasti 17, Haji Manara aliposti kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuandika hivi: Waandishi wanauliza Instagram, swali ndo hilo hilo, magrupu ya WhatsApp ndo usiseme. Fanyeni subira, Jumatatu nitaongea na press inshallah, baada ya kesho kufanya mazungumzo na familia yangu. Maneno haya ya Haji Manara kutujuza kuwa Jumatatu ataongea na waandishi wa habari juu ya swala lake ya kuwa je, amefukuzwa Simba rasmi au la, lilikuwa likisubiriwa kwa hamu sana na wengi. Lakini kabla ya Jumatatu, ilipofika Jumapili ya Agasti 19, Haji Manara aliposti clip ya video Instagram ikimwonyesha yeye na mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji au Mo Dewji wakiwa uwanjani pamoja na kuandika na nukuu, bosi wangu amezuia presi yangu ya kesho na huyu ni mtu na mheshimu sana. Turudishe umoja wetu kuendelea kuishangilia timu yetu ya Simba na kuitangaza kwa sauti zaidi. Vita yetu tuihamishe kwa wapinzani wetu. Mwisho wa kunukuu. Maneno haya ya Haji Manara yaliyoweka wengi wazi kuwa bado yupo kazini kwenye klabu ya Simba, japo yeye hakufunguka kwa undani zaidi. Baada ya sintofahamu hii, Limo Media tulimtafuta mmoja wa kiongozi wa Simba ambaye tulimuuliza juu ya ujio wa Gift Macha Simba, huku Haji Manara yupo, na yeye alituambia kuwa Gift, kuna maboresho kitengo cha habari ndani ya Simba Sport Club. Gift Macha yeye ataenda kuwa media officer, mtayarishaji wa presi zote, pia kuendesha Simba TV mpya ambayo itakuwa ni channel kabisa na YouTube channel za Simba, Instagram, Twitter and Facebook pages. Haji Manara atabakia kuwa msemaji wa club, club spokesman. Hivyo mtazamaji wangu, hapa tumepata ufafanuzi wa ndani na chini chini kuwa Haji Manara bado yupo Simba kama msemaji wa timu. Je, wewe mwanafamilia wangu, niambie wewe, unaona kama Haji Manara angetimuliwa Simba, kazi gani nyingine ingemfaa? Niachie comment yako hapo chini na mimi nitaisoma. Mimi ni mwanasoka wako Princess Kili 17. Ciao. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.